Aya, semeni shosho bye bye. Semeni kwa sauti shosho bye bye. Bye bye. Bye bye. Aya, ketini chini. Wapigeni makofi. Bwana Yesu asifiwe. If you know you are my brother, my cousin, my whatever, just come. My brother, my sister, my cousin, kujeni. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikiwacha waongee wote si ni mpaka kesho? Si ndio? Jina tu na unasimama mahali ulipo. Tuanze na wewe.
Hamjambo sote. Jambo. William Amuli Mtumbo.
Hamjambo. Shilingi Jackson Jepkosi.
Hamjambo. Jambo. Charles Samuli.
Kanisa letu la Israeli na wale wote wamekuja kutusaidia matanga ya mama yetu. Hamjambo.
Jambo.
Hamjambo tena. Mimi ni Friends ama Kweka, na kwa heshima ya ndugu yangu Charles na kwa heshima ya kanisa, mimi naomba tu dakika tano, dakika 5 kwa heshima kuhusu mama. Niseme tu jambo moja kuhusu mama, alafu ninyamaze vile wengine wamenyamaza. Mirembe basio, mirembe kandi. Mimi kwangu ni uchungu sana, uchungu zaidi. Ndio huyu mama akuje kukufa, to be very sincere na umati wa hii kanisa, kusema ukweli, mimi ndio nilikuwa mtu ya mwisho kuongea na nani? Na mama. Tukiwa na mama Mudete, mama amekuja kufanya vitu zake za duka shopping. Mimi nimeenda Mudete kufanya vitu zangu za duka shopping pale Mudete. Mama akapanda pikipiki na vitu zake, mimi nikaingia kwa gari yangu na vitu zangu. Mimi nikaenda kwangu, mama yangu akaenda kwake. Ilikuwa uchungu sana. Karibu nipige huyu ndugu yangu, karibu nimpige. Nilimuuliza maswali mengi sana kanisani. That's why nimesema kanisa mnisikize. Karibu nipige Charles, karibu nipige Daudi. Niliwauliza, mtatuambia ni nini mumefanya mama yetu? Sisi tuko hapa. Chali, wewe umetoka Gambogi huko na mimi niko nyumbani. Wewe unakuja kubeba mama yetu unapeleka hospitali, alafu unarudi kupiga simu na unapiga simu kanisani, unatuambia ati mama amekufa. Utatuambia ni nini imefanyika kwa mama yetu. Kanisa, watu wa kanisa na wahubiri, nilisikia uchungu sana, kwa maana huyu mama hakukuwa mgonjwa, hakukuwa mgonjwa kabisa. Ile siku tulikuwa na yeye, he was very jovial. Saturday tulikuwa na matanga next kwa jirani, nikapita kwa mguu, akaniita endo uzahai mami nziza mariga uzimu mariga ondetere program. Watu wa kanisa na wale wamekuja kutusaidia mazishi ya mama ni uchungu. Nilitoka kanisa, nilitoka mahali nilikuwa nimeenda kwa matanga na program kwa mfuko, nikaweka kwa mfuko na nilienda nikaomba pasta yangu, tafadhali, nimekuja kama nimechelewa, lakini naomba tu program nipelekee mama mmoja ameniomba. Alikuwa anataka akuje, lakini miguu zimefanya nini? Zimekataa. Kusema ukweli, watu wa Mungu, nilikuja na hiyo program na mtu wa pikipiki akafanya nini? Akanipitisha, nikaenda nayo mpaka.